Kilikuwa kikao cha bajeti, mbunge aliingia kwenye kikao, lakini wakati tunaendelea na bajeti, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa halmashauri zote saba. Nikapewa taarifa kwamba mkuu wa mkoa yuko hapo nje anasubiri kuingia ndani. Nilichofanya mimi nilitoa maelekezo, jamani, mkuu wa mkoa amekuja, naibu meya anaenda kampokea mkuu wa mkoa. Lakini wakati natoa tamko hilo na naibu meya anasimama, niliona mbunge amesimama. Sasa kwa utaratibu, mkiwa kwenye shughuli yoyote iwe na ya budget au na nini, akija kiongozi wa juu, mnasitisha lile zoezi kwanza, mnampisha kiongozi, analeta salamu za serikali. Hata leo alikuwepo katibu tawala wa wilaya hapa, alifanya kitu hicho hicho tukiwa katikati ya baraza. Basi akaja mkuu wa mkoa akaongea salamu ya serikali, akamaliza, alafu akaenda zake. Lakini sina kumbukumbu kama mbunge alirudi. Sina kumbukumbu kama mbunge alirudi, sikumuona kwa sababu mimi ndio nilifunga ile baraza. Sasa I don't know kwamba kilichomtoa mbunge ni kitu gani. Sasa mbunge ni diwani, akiwa hapa ni diwani, anavaa joho kama diwani, akitaka kuongea ananyoosha mkono kama diwani mwingine yoyote. Na kawaida diwani akitaka kutoka ataleta memo kwamba bwana, mimi nakimbia kwenda mahali fulani, lakini sijaona memo ya mbunge. Sasa kilichomtoa hiyo, sasa ninatamani mpate muda wa kuongea na mbunge. Nafikiri itakuwa jambo la busara zaidi kwa sababu yupo, mimi sina sababu ya kumsemea. Baraza lile lilikuwa baraza maalum na lilikuwa na agenda moja, bajeti. Tunaita baraza maalum la bajeti. Kwa hiyo azimio la siku ile ilikuwa ni kupitisha bajeti. Sasa lile la waheshimiwa madiwani wengine kuomba mkuu wa mkoa agombee, mimi nafikiri ni hisia zao binafsi, sio maazimio ya baraza. Mimi kama meya sijaona azimio la namna hiyo, na sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kumtoa mgombea kupitia mfumo ule. Kwa hiyo mimi nafikiri ile ilikuwa ni mahaba ya wale madiwani kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, na mimi naheshimu maamuzi yao, lakini sio maazimio ya baraza la madiwani. Binafsi mimi sina ugomvi na Mrisho Mashaka Gambo, sina ugomvi naye hata kidogo. Lakini mimi madiwani sasa siwezi kuwasemea, unajua kila mtu ana namna yake ya kujisemea. Lakini ninachokijua kwa mheshimiwa mbunge ni ana utamaduni wa kutokuhudhuria vikao, lakini akaenda kutoa matamko nje kwa wananchi. Sasa sidhani kama ni utaratibu wa baraza, kwa sababu maamuzi ya baraza yanafanyika kwenye vikao vya baraza la madiwani, sio nje ya baraza la madiwani. Sasa akitoka nje ya baraza la madiwani, mimi nafikiri yale ni maoni yake yeye mwenyewe. Ndio maana kuna saa mimi huwa najiuliza kwamba hivi changamoto ya mwenzetu huyu ni nini? Maana tunakaa kwenye vikao hahudhurii, lakini baadaye nje unakuta anatoa matamko. Sasa I don't know, lakini personally mimi na yeye hatuna ugomvi wote, ila kwa kuenda kinyume na maazimio ya baraza sidhani kama ni utaratibu. Baraza la madiwani inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria. Na kama nilivyosema awali, maamuzi ya baraza yanafanyika kwenye vikao, na baada ya yale maamuzi, meya kama kiongozi wa halmashauri anatoa mrejesho wa kilichoamuliwa kwenye vile vikao, kwa sababu baraza ni la wazi, baraza hili ni la wananchi. Sasa suala la mtu kuja kwenye kikao au kutokuja, kwa nafasi yake inawezekana labda yuko bungeni au amekuja anapambana na vitu vingine, mimi sijui. Lakini pia tukumbuke, mimi nimetoka Chama cha Mapinduzi, mbunge ni wa Chama cha Mapinduzi, vitu vingine ni vya chama zaidi nafikiri. Lakini kwa maana ya baraza letu, sisi tunaendesha baraza kwa kanuni, taratibu na sheria, na tunaenda vyema. Tunaenda vyema, ndio maana ukiangalia tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye nini? Kwenye baraza hili, kwa sababu madiwani tumeshikana, tunafanya kazi kwa pamoja na tunaamini sisi umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwamba tena turejee kwenye ile statement yangu ya awali. Baraza lile la juzi lilikuwa baraza maalum yenye agenda moja ambayo ni kujadili bajeti ya mwaka wa fedha wa 2025 26. Ndio lengo la baraza. Na wale madiwani walioongea wameongea nafikiri hisia zao, lakini kwa baraza ambayo ina agenda moja, kwa namna mbunge alivyosema. Sasa mimi sijui kama kuna kikao alishiriki na kuongea na baadhi ya watu, me that I reserve my comment, yani sina kitu cha kushauri kwa sababu sijui. Mimi kama mwenyekiti wa baraza ninachojua baraza lilikuwa la bajeti, na narudia tena kusema kwamba hatukuwa na azimio la nini la kuazimia